Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu vitenzi vya silabi moja na dhamira tegemezi. Ili kuleta maana kamili, vitenzi hivi huambishwa na kiungo ku katika kauli ya kutenda. Tazama mifano. Kuja, kitenzi kimoja hapa ni ja. Kufa ni fa, kula ni la, kunywa ni nywa, kunya ni nya, kupwa ni pwa, kucha ni cha, kuwa ni wa, kutwa ni twa, kupa ni pa. Tuangalie mifano ya sentensi. Ya kwanza, kuja, yeye amekuja mapema. Ya pili, kufa, yeye alikufa juzi. Ya tatu, kula, yeye atakula peke yake. Ya nne, kunywa, mimi ninakunywa maji. Ya tano, kunya, mtoto alikunya kinyesi kigumu. Kupwa, kisima kimekupwa maji. Kucha, majogoo wanawika kumekucha. Kuwa, yeye atakuwa mjini na mimi. Kutwa, kumekutwa mapema leo. Kupa, je, yeye amekupa mchango wake? Tazama sentensi hizi vizuri. Kiungo kuu lazima kiwe katika vitenzi vya silabi moja. Kwa kawaida unapoyakinisha vitenzi vingine, unatoa kiungo kuu. Haya, tuangalie muundo wa masharti au amri ukitumia vitenzi vya silabi moja. Unapotoa amri au sharti, vitenzi vya silabi moja havibadiliki katika umoja isipokuwa kuja. Kuja inabadilika inakuwa njoo. Katika wingi, ikiwa kiambishi tamati ni a, utatoa a na kuongeza eni. Na ikiwa kiambishi tamati ni e, i, o au u, utaongeza ni mwishoni. Tazama mifano. Unapoita mtu utamwambia njoo. Wakiwa wengi utasema njooni, lakini hatusemi kuja. Tazama mfano wa pili. Unapotaka mtu akufe utamwambia kufa. Wakiwa wengi utawaambia kufeni. Mfano wa tatu, unapotaka mtu ale utamwambia kula. Wakiwa wengi kuleni. Haya, kunywa, kunyweni. Kunya, kunyeni. Haya, baada ya hapo ningependa uzingatie kabisa kabisa, weka masikio yako yote hapa. Masharti au amri ukitumia vitenzi vya silabi moja katika ukanushi ni lazima utatumia ukanushi wa dhamira tegemezi ambao una upole au unyenyekevu fulani. Kumbuka, unapokanusha utatumia dhamira tegemezi. Dhamira tegemezi kwa Kiingereza ni ambao wanaita subjunctive mood. Haya, tuangazie muundo wa sharti au amri ya upole au wa dhamira tegemezi. Ni muhimu sana kuzingatia yafuatayo. Katika kitenzi na unapounda dhamira tegemezi, kiambishi ku hutolewa, kiambishi u au m hupachikwa kuashiria umoja na wingi mtawaliwa. Kiambishi tamati a hubadilika na kuwa e. Ikiwa kiambishi tamati ni e, i au u, hakibadiliki na kuwa e. Kinabaki kuwa vivyo hivyo. Na ni kwa nini tunatumia dhamira tegemezi? Ni kwa sababu dhamira tegemezi hueleza matamanio ya mtu, mhemko au hisia ya mtu, mashaka au mambo yasiyojulikana. Yaani mtu huyu angependa afanyiwe kitu fulani na mtu fulani. Haya, tutazame mifano ya vitenzi. Kitenzi kuja. Ukitaka mtu aje kwa upole, unamwambia uje. Au wakiwa wengi unamwambia mje. Na kama ukitaka kukataa unamwambia a, usije wewe au msije nyinyi. Tazama kitenzi kufa. Ukimtakia mtu afe, utamwambia ufe, wewe ufe, au wakiwa wengi utawaambia mfe. Na kama hutaki mtu huyu afe, utamwambia wewe usife.
Wakiwa wengi utawaambia nyinyi msife, tafadhali msife. Tutazame mifano zaidi. Haya, kitenzi kula, wewe ule. Haya, wakiwa wengi unasema nyinyi mle. Tazama unapokataa unasema wewe usile. Wingi nyinyi msile. Haya, tazama kunywa, wewe unywe, nyinyi mnywe. Haya, ukiwa unakataa itakuwa wewe usinywe au nyinyi msinywe. Haya, unapoeleza hisia au dhamira yako, kwa mfano ukitumia kitenzi kuja, nafsi ya kwanza itakuwa nije, wingi tuje. Nafsi ya pili uje, wingi mje. Nafsi ya tatu aje, wingi waje. Haya, tazama unapokataa. Nafsi ya kwanza ni sije, wingi tusije. Nafsi ya pili usije, wingi msije. Nafsi ya tatu asije, wingi wasije. Tutazame mifano ya sentensi. Mwambie aje hapa. Mle huu ubwabwa. Wanye chooni. Uwe mtovu wa nidhamu. Umche Mungu. Haya, tutazame ukanushi. Haya, mwambie asije hapa. Nyinyi msile huu ubwabwa, tafadhali msile. Hawa wasinye chooni. Haya, usiwe mtovu wa nidhamu. Wewe usimche Mungu. Kuna jinsi yani Wakenya wanavyopenda kuongea, wanaongea wakiweka si. Utamsikia Mkenya akisema si ule, si uje, si mnywe, siafe. Haya, ukisikia hivyo jua tu ni mtu anataka kusema kitu katika moyo wake. Tutatamatisha na zoezi. Ili kupima uwezo wetu au uelewa wetu wa somo la leo, ningependa ufanye zoezi hili. Andika wingi wa sentensi hizi. Je, yeye aje kesho? Andika majibu katika sehemu ya maoni kisha nitasahihisha. Tazama zoezi lingine. Toa amri au sharti ukitumia vitenzi hivi. Kwenda unapoambia watu wengi, kuja unapozungumza na mtu mmoja, na kupwa unapoongea na ndoo za maji. Tuseme kuna ndoo nyingi za maji, utaziambia nini? Haya, asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.